Na sasa tuelekee katika kaunti ya Busia ambapo kaunti hiyo imezindua sera itakayosaidia kupambana na dhulma za kijinsia haswa dhidi ya kina mama, wasichana na watoto. Kwenye hafla hiyo iliyofanyika katika shule ya Mtakatifu Catherine eneo la Butula, naibu gavana wa Busia Arthur Odera alisema sera hiyo itasaidia kulainisha na kusaidia vita dhidi ya dhulma za jinsia.
Thank you very much.
Safari ambayo imekuwa safari ya mbali ya kuhakikisha kwamba leo tuko hapa kubuni policy ambayo inalenga to protect our women and our children from abuse, from violence. Na leo tuko hapa tunataka kupanguza machozi na kwenda mbele tukijua kwamba our society is safe.
We have a gender and development policy that we are also working on, and it has reached a stage where it is only waiting for public participation, and it will be ready to get to the assembly, and we shall also launch it.
This global campaign calls us to reflect on the painful reality of gender-based violence and to act with unwavering commitment to end this crisis. In Busia County, we recognize the urgent need to report abuse, support survivors, and advocate for change. Together we can, and we will transform our community.
As we commemorate the 16 days of activism against gender-based violence, which began on 25th of November 2024 and ends on 10th December 2024, we stand united in our unwavering commitment to ending this global affliction.
Hatimaye kongamano la kitaifa.